E bwana, mambo vipi? Ni yule yule mtangazaji wako pendwa Shishi Love ambaye anakuletea habari kupitia kipindi chako pendwa cha Sadi TV Online. Ili wewe wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, dondoka na comment, gonga alama kengele, share pia, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo nimekuja kutembelea pande fulani hivi, sitakwambia itakuwa siri yangu, lakini utakapoona itakuwa siri ya wote. Twende tukacheki, tukapiga story na mwanadada, atatuambia mawili matatu kupitia mambo anayoyafanya na kazi mbalimbali anazopambana nazo. Mambo?
Poa Shishi, mzima haya?
Niko poa, za kwako?
Za kwangu mimi nzuri, karibu kitaani kwetu.
Asante. Binani unaitwa?
Naitwa, jina kamili naitwa Mwajuma Habibu, lakini jina la kutafutia ugari naitwa Miriam.
Unaitwa Miriam. Miriam, sanaa umeanza mwaka gani?
Sanaa nimeanza 2021. Nashukuru Mungu kuna changamoto nyingi nimekutana nazo, lakini mpaka leo bado napambana nazo.
Mariam ni nani na anatokea wapi?
Mariam ni mzao wa Kigoma, lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam, napatikana Gongo la Mboto.
Sanaa umeianzia Dar es Salaam au Kigoma?
Sanaa nimeianzia Kigoma na nikapata pile pile bahati ya kuja Dar es Salaam kuendeleza kipaji changu.
Na mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo umezifanya?
Nimefanya kazi nyingi na bado naendelea kufanya na natamani nizidi kuzifanya ziwe nyingi zaidi. Hiyo itakuwa ni siri yangu.
Na vipi mpaka sasa hivi sanaa kama sanaa imekuletea nini, mafanikio gani kwenye maisha yako?
Sanaa imeniletea mafanikio mengi, nimekutana na watu mbalimbali, nimejuana na watu mbalimbali na bado natamani nizidi kuwajua wengine wakubwa zaidi ili waweze kunipush kufika sehemu ninayoitaka.
Kuna mtu alikushawishi kuingia kwenye sanaa au wewe mwenyewe tu ilikuwa my choice yako?
Mimi mwenyewe binafsi ilikuwa chaguo langu kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na bado ninazidi kukipenda na nitaendelea kukipenda.
Ulijitambua lini una kipaji cha kuigiza?
Ni muda tangu nipo sekondari, nakumbuka siku hiyo niliperform kwenye graduation ya form 4 na ndipo hapo nilipojiona kama nina kitu ndani yangu, hivyo inabidi nikiendeleze.
Okay. Na mpaka sasa hivi unaendelea kupambana na game.
Namshukuru Mungu bado nipo kwenye game na Mungu ananisimamia.
Turudi kwenye changamoto za sanaa. Changamoto ngapi umepitia mpaka sasa hivi?
Kuna changamoto nyingi, zipo nyingi kusema kweli, lakini ukimtanguliza Mungu mimi nahisi kwanza si nyingi sana, bali huwa ni ndogo na zina utetezi wake.
Zile story story zinazotamkwa tamkwa na wadada huko mitaani au wakina baba, maana kuna familia nyingi sana watoto wao unakuta wana vipaji lakini hawataki wafanye hizo kazi. Vipi kulingana na hizo changamoto ambazo wanazungumzia kwamba bila kudate na kameramani au director basi huwezi kuperform kwenye kazi zake?
Hizo story zipo na zinasambaa, hivyo mzazi akishazisikia ni ngumu sana kumruhusu mwanae kuingia katika sanaa. Lakini mimi naamini ukiamua kujisimamia wewe kama wewe, yule kameramani atakutafuta na sio wewe umtafute, kwa sababu kuna kitu kikionyesha kwenye sanaa basi kitakuwa ni sehemu mojawapo ya kukufungua wewe kwenda sehemu fulani. Japo ni wengi tunakwama, bila kudeti na mtu huwezi kutoka, lakini mimi naamini tukijisimamia inapoipasavyo vizuri, kila kitu kinakuwa sawa. Hutomtafuta mtu bali mtu atakutafuta wewe kwa sababu una kitu umekionyesha kwa moyo wote. Hivyo mambo yanakuwa mazuri.
Kwa hiyo ule ni msimamo tu mtu ambao mwenyewe anatakiwa awe nao.
Ndiyo, ni msimamo tu, lakini hayo mengine yanatokea, lakini tukijiwekea msimamo kila kitu kinaenda sawa na kazi zinaendelea.
Na hapa nimekuja kutembelea kwenye kazi zako, ni tamthilia gani unashutia au ni siri yako?
Tamthilia ambayo umenikuta na shuti mtaani kwangu inaitwa Nadhiri. Nadhiri ni tamthilia moja nzuri yenye mafundisho ya dini. Wanaume wapo aina nyingi, lakini kuna mwanaume anampenda mtu kwa sababu ya kitu. Tamthilia ni nzuri, inaelimisha, inaburudisha, inafurahisha, pia inahuzunisha kwa sababu mwanaume wangu mimi alinipenda mimi kwa sababu ya mali baba yangu kuiweka hadharani. Kuwa atakayemuoa binti yangu nitampa mali zangu zote kwa sababu nimecheza ni kipofu. Ni mtu ambaye sielewi chochote, lakini nimetokea katika maisha mazuri. Kwa hiyo mwanaume alivyosikia vile babangu anatangaza mali, ilibidi ya force kuja kunioa. Lakini kwa bahati mbaya babangu alifariki kabla yeye hajapewa hizo mali, ndipo shida inapokuja hapo.
Okay, kwa hiyo watu wasubirie burudani za kutosha.
Nashukuru Mungu jamani, kaeni mkao wa kula, kila kitu kinakuja kikiwa vizuri kabisa. Nadhiri ni tamthilia moja nzuri Kubwa yenye mafundisho. Wanaangalia watu wa rika zote, iwe baba, mama, watoto, wote tunaburudika humo na Nadhiri.
Tumfahamu Mariam, mbali na sanaa ni kitu gani ambacho unakifanya?
Mbali na sanaa, mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, natengeneza sabuni za maji. Zinafaa kwa matumizi yote ya kuoshea vyombo, kupigia deki, kuoshea nywele, masaluni. Jamani, sabuni zangu ni nzuri na ni nzuri sana, zinapatikana kwa jina la Shangazi Mac Talent Group.
Ndio biashara ambayo unapambana nayo.
Nashukuru Mungu.
Vipi kuhusu familia, una familia?
Ya, nina familia na watoto wawili wa kike na wa kiume. Pia kuhusu jimbo, jamani, nitawatangazia siku nyingine, bado najipanga.
Kwa hiyo wewe ni single mother.
Ya, mimi ni single mother, lakini ndani ya single mother nasimama vizuri kuhakikisha mahitaji yote ya wanangu natimiza kwa kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Watangazie Sadi TV online wanakupata kwa jina la nani au ni hili la Mariam ambalo unatumia kwenye kutafuta tonge?
Jamani, natumia jina la Mwajuma Habibu, iwe Facebook, Instagram, TikTok na YouTube.
E bwana, hii ni Sadi TV online, tumezungumza na umemuelewa dada vizuri. E bwana, mwenye kipaji chochote ambaye amekaa mtaani basi asisite kupambana, asidhalau na wala asije akapuuzia akasema kwamba sanaa ni uhuni. Hapana, sanaa ni unatafuta riziki. Kama Bi Mariam hapa anapambana, ana familia kama anavyokuambia ni single mother, anapambana kwa sababu ya kuitafutia familia yake. Ewe wewe uliokaa chini, mwanamke mwenzetu, pambana ili upate kujiendeleza na familia yako. Sasa hivi wanawake kwanza, mambo mengine baadaye. Sadi TV online.